Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia fani hii. Ni fani ambayo kwamba nimetoka nayo mbali au nimeianza kuisoma muda mrefu na mpaka sasa hivi bado sikumaliza.
Naam.
Mimi ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa
Kash.
Kash, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, ambayo zamani ilikuwa mkoa wa Arusha. Safari yangu hasa ya fani hii niseme imeanza mnamo mwa 2009 na 10, na mwanzilishi haswa wa fani hii kujua kwa huyu kijana ana kipaji ni shekhe wangu anaitwa Sheikh Othmani Idi Abedi.
Naam. Sheikh Othman Idi Abeid.
Idi Abedi ambaye ni ndugu yangu mie, ndugu yangu mimi.
Ni? Ni ndugu yako, nimeona Abeid imekuwepo hapo.
Kwa hiyo ndo aliogundua kuwa huyu kijana na ana fani hii ya tajwidi, kwa ndo alioanza kutukaririsha baadhi ya sura.
Naam.
Hasa tukimsikiliza sana Mustafa Ismail kipindi hicho na zile kanda zile. Baada ya hapo nikaingia masuala ya skuli, soma sekondari, lakini sikumaliza.
Ndio.
Baada ya hapo ndo nikarudi sasa, nikahama pale nikaenda katika mji mwingine ambaye sehemu hiyo inaitwa Galapo.
Ni ukanda huo.
Ukanda huo ni Galapo ambaye ni katika wilaya hiyo ya Babati. Kwa hiyo nimekutana pale na Sheikh Nuh Ibrahim Ngaso, lakini si mtaalamu wa fani hizi, lakini nilienda kusoma masomo haya mengine ya kawaida ya fiqh, nahwu, sarafani. Kwa hiyo baada ya pale, baada ya kujua sasa, tena siku hiyo ilikuwa salatu alfajiri, nilipewa nikaadhini. Baada ya kuadhini alikuja akauliza hii kaadhini nani fulani. Alipoona vile hakuongea chochote. Baada ya hapo nimeenda naye, kuna alikuwa imamu pale msikitini na alikuwa anapenda sana fani ya tajwidi.
Naam.
Baada ya pale akaanza kunifundisha yule imamu, kunifundisha mie.
Akaanza kukufundisha.
Imamu jina lake ni Ustaz Maulidi. Baada ya pale shekhe akaona hapana, huyu Obaidi ana kipaji na kipaji hiki ni kikubwa na hii fani anaipenda, na nilikuwa napenda kweli kweli. Nilikuwa sikai, lazima nisome some nifanye hivi.